Marioo kutoka pale Bad Nation, Omari Mwanga huyu bwana. Hapo jana ameweza kuachia video yake ya nyimbo yake ya ha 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 ambayo alikuwa anasema anacheka kwa dharau ha ha ha. Sasa bwana, kwenye ile nyimbo ameweza kuzua gumzo kubwa sana, ameweza kuonekana amewadharau wasanii A-list wa hapa Tanzania kama vile kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny, kina Alikiba pamoja na Harmonize, kwa sababu picha linaanza kwenye ile mwanzo wa ile video alikuwa anaonekana kwamba yupo anasoma magazeti na magazeti alikuwa anawahusu hao wasanii ambao nimekutajia hao wanne, Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize pamoja na Rayvanny. Nafahamu ukiuliza wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, top 5 hawa wasanii ambao nimekutajia wanne hawawezi kukosekana. Sasa kwenye hayo magazeti walionekana kwamba hawa wasanii ndio ambao walikuwa anawasoma pale kwenye yale magazeti, na hatimaye aliweza kuyabwaga huko, aliweza kuyatupilia mbali, na tukaona kwamba mwanzo wa video anafanyeje, anavishwa crown, anavishwa kofia ya kifalme, kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye pengine ndiye mfalme wa Bongo Flava kwa hivi sasa, kwa sababu tumeona kwenye ile video ameweza kujumuisha wasanii wengi sana ambao tunawaaminia na nini au upcoming tunasema, achana na upcoming, wasanii ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanazingatiwa sana na mashabiki kama vile kina Vanilla Music, kina Ronny Boy, kina Chino Kid na wengine wote ambao unawafahamu ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Ukiachana hao wanne ambao nimekutajia wameweza kuonekana kwenye ile video ya Marioo. Sasa tafsiri yake ni ipi? Kwa nini hawa wasanii ambao wanafanya vizuri kina Jay Melody, kina Kusa, sijui kina nani, kina Chino Kid wameweza kuonekana kwenye ile video, lakini kwa nini hawa wasanii wanne ambao nimekutajia hawajaonekana na hawa wameweza kuonekana mwanzo wa video akiwa anawasoma kwenye magazeti na hatimaye aliweza kuyatupilia mbali huku kwamba hawa sio chochote. Bwana, ile video imeweza kuwa na imezua maswali mengi sana, imezua gumzo huko mtandaoni kwa sababu inaonyesha dhahiri pengine anawadharau, kwa sababu kwa tafsiri ya kawaida inasemekana kwamba wale wasanii ambao wanaonekana amewaweka kwenye ile nyimbo, ambao wameonekana kwenye ile nyimbo ndani, maanake achana na mwanzo wa video kwenye magazeti, wale ambao wanaonekana kwenye ile nyimbo maanake anamaanisha kwamba anawamudu pengine kwa namna moja ama nyingine. Sasa wale walikuwa wanasema anacheka kwa dharau na wapandisha na washusha, haha, anacheka kwa dharau, maanake anawacheka kwamba anawamudu vizuri kabisa. Lakini pia kwenye tafsiri ya yale magazeti tunafahamu gazeti siku moja huwa linakuwa na taarifa ambazo ni updates, no, not updates, outdates, pengine zinakuwaga sio za live, taarifa ambazo zimetoka hapo jana pengine. Tunafahamu mtu hawezi, issue haiwezi kutokea leo gazeti likatoka leo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo magazeti yote huwa yanatoa taarifa za jana, ndio tafsiri yake. Pengine wale wasanii ambao walikuwa wanasoma kwenye magazeti ni watu ambao wameshapitwa na muda, lakini this time around yeye ndo king wa Bongo Flava. Una maoni gani? Make sure una drop comment yako chini ya video hii basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini Harmonize nani, huyu Marioo hajaweza kuweka wazi juu ya tafsiri ya ile video, lakini tunafahamu hata akihojiwa hapa leo ataweza kutoa majibu ambayo tofauti na ambavyo sisi tunafikiria, kwa sababu hawezi kutangaza vita hadharani, anaweza kutangaza vita na wakubwa wake, kwa sababu muziki unahitaji ushirikiano wa hali ya juu, muziki unahitaji ukaribu wa wasanii wenzio ili basi muweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini akitangaza hii vita, basi kwa namna moja ama nyingine anaweza kujitafutia matatizo, kwa sababu tumeona wasanii ambao wameonekana kwenye ile video ni wengi sana. Akiweza kutamka hivi ambavyo sisi tunafikiria, basi anaweza kuwakwaza hata wale wasanii ambao wameweza kuonekana kwenye ile video, kwa sababu huenda wao wenyewe wasanii ambao waliitwa kuonekana kwenye ile video hawajui tafsiri ya ile video ilikuwa ni nini. Lakini bwana, tafsiri yake kwa baadhi ya wachambuzi ambao wameweza kuchambua ile video wanasema kwamba ameweza kuwadharau wasanii hao ambao ni A-list, lakini pia ameweza kuonyesha kwamba wale wasanii ambao wameonyeshwa kwenye ile video anawamudu kwa uzuri kabisa. Una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe, upande wa kulia wa video hii utakuta neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukibonyeza alama ya kengele utakuta neno limeandikwa all. Make sure unabonyeza hapo kwenye all ili basi uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa channel yetu pendwa, ambapo taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikukuwekea hapa kila itwapo leo utaweza kupata notification au taarifa ili basi usiweze kupitwa nazo, ziweze kufikia kwa wakati kabisa. Asante sana na uwe na wakati mwema. Kwa heri.